Vikao vya bunge la seneti vilisitishwa kwa muda, maseneta wakimtaka seneta wa kaunti ya Meru Mithika Linturi aliyekuwa amekamatwa na makachero wa DCI kuachiliwa. Anavyoarifu mwanahabari wetu Emmanuel Too, Linturi alikamatwa akituhumiwa kughushi baadhi ya stakabadhi za kuchukua mkopo kutoka kwa benki moja humu nchini.
Our processes are not.
Dakika chache tu baada ya kikao cha bunge la seneti kung'oa nanga saa 8:30 Jumatano, seneta wa kaunti ya Kericho Aaron Cheruiyot aliibuka na hoja kutaka kujua alikokuwa seneta wa Meru Mithika Linturi.
Therefore, Mr. Speaker, I'd wish to know from you whether you are aware why Senator Mithika Linturi has been arrested. And if you're not aware, how do we proceed?
Mshawasha wake ukikunjua jamvi la mjadala kuhusu kukamatwa kwa Linturi.
Mr. Speaker, we have the means to be able to find out, Mr. Speaker, as to why and where are the whereabouts of Senator Linturi, and within a few minutes report to this House, Mr. Speaker.
They would first of all make the necessary inquiries before arresting a person in the middle of proceedings. It's just totally unacceptable.
Swala hilo likimlazimu spika wa bunge la seneti Ken Lusaka kuahirisha vikao hivyo kwa muda. Baada ya takriban saa moja hivi, Linturi alirejea akieleza yaliyomsibu.
When I left here and went to my house after reading, I find people were 12 by police officers in 3 vehicles and brandishing guns, wanting to arrest me. I've been told to appear tomorrow 9 o'clock, Mr. Speaker. We have a session tomorrow.
I have already spoken to the IG and the Minister for Interior that Linturi will not appear until this matter is concluded. So tomorrow Senator Linturi will be with us here. Number two, we have also agreed that no member of any assembly, be it county assembly, National Assembly or Senate, will be arrested without the speaker's knowledge.
Ingawa Linturi hakuweka paruanja, duru za kuaminika zinasema kwamba seneta huyu alitiwa mbaroni ili kujieleza kuhusu madai ya kughushi saini ya mkewe wa zamani Marianne Kitany. Linturi anadaiwa kutumia sahihi hiyo kuchukua mkopo wa shilingi milioni 530 kutoka kwa benki moja nchini. Emmanuel Too, KTN News, Nairobi.
Na jopo la kuwapiga msasa.